Majukumu ya kikosi hiki, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na ulinzi maalum wa ngome au magereza, ulinzi wa makamanda, kujumuika na vikosi vingine vya ulinzi kwa mazoezi ya pamoja na majukumu ya kitaifa, ufuatiliaji wa mifugo ya Jeshi la Magereza linapotokea imeibiwa na kutuliza ghasia magerezani. Mheshimiwa Rais, katika kutuliza ghasia ndani ya magereza, wakati mwingine ghasia hizi hufanywa na wafungwa au mahabusu wanawake. Ili kutekeleza matakwa ya sheria ya haki za binadamu, ghasia hizo hutulizwa na askari wanawake, na hii ndiyo dhana ya Jeshi la Magereza kwa kuwa na askari maalum wanawake. Karibuni sana kikosi hicho, karibuni. Katika kipengele hiki cha kwanza, hiyo ni kata inaitwa Kinhondoni, katika mfumo wa mapigo ambao ni katika mfumo wa mapigo unaojumuisha mapigo ya makingo katika uelekeo tofauti tofauti unaomwezesha mtu mmoja kupambana na watu zaidi ya mmoja. Kipengele kinachofuata ni mapigo ya uhalisia, ambapo mtu mmoja anaweza kupambana na mtu mmoja au zaidi pale inapobidi kujihami. Kama tunavyoona hapo, huyo ni askari wa kike akitoka katika kutekeleza majukumu yake, anarudi nyumbani, anakutana na vibaka ambao sasa kwa sababu ya mafunzo hayo anaweza kujihami na hatimaye kujiokoa kwenye mikono ya vibaka hao.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kikosi maalum cha Jeshi la Magereza huhusika na ulinzi pia wa makamanda. Hivyo askari hawa wataonyesha namna wanavyoweza kumlinda kamanda wao kwa kumtoa eneo hatarishi na kumpeleka eneo ambalo ni salama. Na sasa kipengele kinachofuata ni mianguko, ambayo ni mbinu za uangukaji zinazomwezesha askari maalum asipatwe na majeraha pale inapotokea ameanguka au kuangushwa chini. Na sasa kiongozi wao naye anaonyesha mazoezi mbalimbali ya kuweza kujihami. Wanapotoka watapita mbele kwa ajili ya kutoa heshima mbele yako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.